Na msikilizaji wa Star Radio popote ulipo, natumai kwamba umeamka salama Ijumaa ya leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu kwa taarifa zetu awamu hii ya saa 1 asubuhi. Mie msomaji ni Collins Akaliba na taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya NHIF. Chukua bima ya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu kwenye kituo chochote cha afya kilicho karibu nawe. Kumbuka ya kwamba afya bora ni maisha bora. Karibu. Walimu wasio wenyeji wa eneo la kaskazini mashariki waliojiachisha kazi wakidai wahamishwe kwa sababu za kuimarisha usalama maeneo hayo sasa wamefutwa kazi. Tume ya waajiri ya walimu NTSA imewafuta kazi walimu hawa huku barua za kuachishwa kazi walimu hawa zikiwa zinaonyesha kufutwa kazi mwezi jana hii, ilhali bado wamekuwa wakiendelea kuwasili katika shule zao mbalimbali. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba wakazi wa wadi ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wameitaka kampuni ya kusambaza maji ya Zowasco kusitisha huduma za usambazaji maji eneo hilo, la sivyo washiriki maandamano kwa madai ya kampuni hiyo haitekelezi wajibu wake ipasavyo, kama anavyotuasimulia taarifa hiyo mwanahabari wetu Apito Mbasi. Naam, asante sana mwanahabari wetu Apito Mbasi kwa taarifa hiyo. Basi tukifika kwenye taarifa nyingine kwamba Rais William Ruto ameahidi kuimarisha usalama katika maeneo ya Turkana na kaskazini mashariki ambako kumeshuhudiwa visa vya mara kwa mara vya uvamizi katika maeneo ya Turkana. Rais Ruto amemtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatua za dharura na kuwatuma maafisa wa akiba Turkana ili kuweza kurejesha utulivu katika maeneo hayo. Aidha, Rais Ruto ametoa amri ya shule zote zilizofungwa maeneo hayo kutokana na utovu wa usalama kuweza kufunguliwa. Rais alisema haya alipozuru maeneo hayo. Na ni afueni kwa wakulima wa mahindi humu nchini baada ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo na waziri wake wa Kilimo Mithika Linturi kutangaza rasmi mpango wa kununua mahindi magunia milioni 1 kutoka kwa wakulima hao kwa bei nafuu. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu kilimo, Waziri Linturi alielezea kuwa serikali kupitia halmashauri ya kitaifa na nafaka na mazao NCPB inapangia kununua mahindi hayo kwa shilingi 4,000 kwa gunia la kilo 90 ili kuimarisha hifadhi ya kitaifa ya vyakula. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Na serikali itaendelea na mpango wake wa kuwapeleka maafisa wa polisi licha ya mahakama ya kitaifa kupinga uamuzi huo. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kwamba ingawa serikali imeheshimu uamuzi huo wa mahakama, amesema uamuzi huo haujasimamishwa maandalizi ya maafisa wa polisi watakaoelekea nchini Haiti. Taarifa hiyo hii hapa kwa kina. Na kwa taarifa nyingine kwamba wakazi wa eneo la Ramola ndani ya bunge la Gem katika kaunti ya Siaya wanaishi kwa hofu ya kufukuzwa kutoka katika makao yao ili kupisha mradi wa kuchimba dhahabu katika eneo hilo. Kulingana na ripoti ya kampuni ya dhahabu ya Shanta, eneo hilo lina dhahabu ya thamani ya shilingi trilioni 1. Hii hapa taarifa hiyo ya wakazi wa Ramola. Naam, unaendelea kusikiliza habari za Sasa Radio. Sasa Radio ni stesheni inayokuwa kwa kasi katika magharibi mwa nchi. Endelea kusikiliza taarifa zetu msikilizaji, na unaposikiliza taarifa zetu pia unajipatia nafasi ya kuwa mshindi wa kushiriki kucheza loto. Ili kucheza loto, msikilizaji, unaweza nenda kwenye M-Pesa yako kwenye paybill number 777000, account name ni jina Sasa, na ili uweze kujishindia hadi shilingi milioni 100, na kwenye amount utaweka shilingi 50 hadi shilingi 1,000 ili uweze kujipatia nafasi ya kuwa mshindi wa milioni ya pesa. Changamka, cheza loto sasa ili uwe mshindi. Narejea na taarifa za kimataifa.
Hivi sasa, sasa, Sasa Radio.
Na hatimaye kwenye taarifa za kimataifa ni kwamba jeshi la Israeli limeuambia Umoja wa Mataifa kwamba kila mtu anayeishi kaskazini mwa wadi ya Gaza anapaswa kuhamia kusini mwa Gaza katika muda wa saa 24 zijazo. Umoja wa Mataifa umesema kiasi hiki kinafikia takriban watu milioni 1.1, karibu nusu ya wakazi wa Uganda ama ukanda wote wa Gaza. Eneo lililoathiriwa ni pamoja na mji wa Gaza wenye wakazi wengi. Tahadhari hiyo ilitolewa kabla tu ya usiku wa manane saa za Gaza na Jerusalemu ikiwa ni saa 5 za usiku, Umoja wa Mataifa ulisema taarifa yake. Kwa hiyo na taarifa zingine nyingi, msikilizaji, ungana nami itakapotimia mida ya saa 2 na saa 3 nitakuwa nikupasha taarifa hizo na nyingi zaidi. Nimekuwa na taarifa hii niite Collins AKALIBA. Nakumbuka kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa ushirikiano wa bima ya afya ya NHIF. Chukua bima ya NHIF itakayokuwezesha kupata matibabu katika kituo chochote cha afya kilichoko karibu nawe. Nakutakia asubuhi njema, tupatane saa 2.